Sijui yuko wapi mpaka sasa hivi. Umekuwa wapi muda wote huo? Mbona umechelewa?
Si unajua nilikuwa kwenye harakati kule, si unajua maisha mjini huko tena. Na vipi, mbona mna nguo za shule?
Unavyoniona hapa hata nyumbani sijafika.
Haya, okay sawa. Umeniita haraka haraka, hebu niambie.
Mwenzako mimi hapa mjamzito.
Mjamzito?
Ndio.
Kwa sasa Tabu tunafanyaje?
Na ndio maana nimekuita hapa ili na wewe uje pia kunipa mawazo yako tujue tunafanyaje kuhusu hili swala tunalitatuaje.
Unajua hili swala kwako wewe sio tatizo. Kwa sababu kwa sasa sheria inaruhusu mwanafunzi akipata ujauzito anaweza akaenda akajifungua alafu baadaye akarudi kuendelea na shule vile vile. Lakini sasa shida ipo kwangu.
Sasa ulipo kwako wewe kivipi sasa?
Yaani kiufupi mimi naona sasa kuendelea kukaa kwenye hili jiji ni mtihani. Yaani nahisi tu nitakuwa chakula cha manyampala.
Kwa hiyo unataka kutoroka?
Ndio.
Basi sawa, tutoroke wote.
Tabu. Yaani hapo sasa ni sawa kama unataka kuzima moto kwa kutumia mafuta ya petroli.
Usione kibichwa. Ina maana hamna mboga, yaani hamna mboga nyingine zaidi ya hii.
Cha usiku. Hiyo ndio mboga ambayo mimi nimepata.
Kwa hiyo, yaani kila siku mboga hii, kila siku mboga hii. Jamani, hapa sipo tofauti na mtu ambaye yupo gerezani. Yaani sina tofauti na mtu ambaye yupo Ukonga huko.
Lakini hiyo mboga ni nzuri. Unaweza ukaitumia leo hata siku tatu.
Eh.
Ndio.
Ha, niambie.
Vipi? Leo tunaruka.
Yaani tunaruka. Yaani ulete marage, alafu niambie tunaruka ngakujambie ndani huko, si ndio?
Ah, acha bwana hizo bwana, twende bwana.
Aturuki, aturuki. Na nani sitaki.
Cha usiku. Acha bwana masiala bwana.
Nini? Nishakwambia aturuki.
Ah, acha bwana, tuingie ndani bwana.
Kama sitaki eti kuingia ndani hiyo kuiyo, toka hapa. Aturuki sitaki. Ndio hivyo.
Saizi muda gani unarudi shule?
Dada na ushaanza mambo yako. Yaani ushaanza bwana. Ah.
Nimeanza Tabu eh? Wewe ukiangaa muda gani saizi unarudi shule?
Nilikuwa na masomo ya ziada. Kitu gani?
Ah, masomo ya ziada, si ndio?
Ndio, nilikuwa na masomo ya ziada.
Tabu, una mimba?
Yaani unapenda kunichosha lakini kitu gani?
Tabu, una mimba.
Sina mimba, nilikuwa tu mapera maana amenichifua.
Hey, ti mapela. Sikiliza nikwambie. Yaani wewe mambo yote ucharuko wote unaofanya mimi nimeshaufanya sana. Yaani uchafu wote nishaufanya sana. Umenielewa Tabu? Unanielewa eh? Yaani ipo hivi. Yaani wewe kama yaani unaanza yaani ndio shule ya msingi. Yaani mwanzoni chuo kikuu. Unanielewa eh? Yaani uchafu wote mimi nimeufanya Tabu. Umenielewa? Sasa nikwambie hivi. Yaani humu ndani hakuliki, hakupikiki mpaka uniambie aliyokupa ujauzito ni nani. Sababu utoki Tabu, Tabu.
Sasa sina mimba na usinivuruge bwana. Ah, achana na mimi.
Tabu, Tabu. Hivi unanijua Tabu?
Eh, halo. Ah, yule mama pale bondeni kahama. Sasa kuna nyumba moja hivi ipo hapa bondeni hapa, tukale wapi wanaita tukale wapi. Chumba kizuri hatari yani. Ah, yule mama anapangisha 30,000, naona udalali hapo utanipa mwezi mmoja. Miezi 6, anachukua miezi 6. Poa basi utanikuta hapa hapa ofisini. Hapa hapa tunapokaaga hapa. Ah, poa. Wadimu, vipi?
Da, sio poa la nini mwanangu.
Kuna nini tena?
Yaani ningejua bwana singeenda kuonana na huyo mtoto kule.
Tatizo nini yani? Umefumaniwa?
Sasa bado ningefumaniwa mwanangu.
Ila
Tabu ana mimba.
sasa si jambo la furaha.
Sikiliza, sikiliza baba. Wewe unajua kabisa yule pale ni mwanafunzi.
Ah, kipindi unamtongoza ulikuwa hujui kama yeye ni mwanafunzi, ila sasa hivi alipopata mimba ndio umejua yeye ni mwanafunzi. Nilikuwa nakuasa bwana, huyo mtoto wa shule mwanafunzi, ukaniambia oh, wewe unatonia donge, wewe umechakaa wa kwako wewe unawachukua wale ambao maziwa yao wamelala wasimami mpaka wapige deki, si ndio ulichokuwa unaniambia?
Kwa hiyo sasa na wewe baada ya kunipa ushauri unanisiribia.
Mimi siwezi kukushauri vizuri kwenye jambo ambalo umejitakia mwenyewe. Yaani umeshika mwenyewe kiwembe umejikata, afu mimi nikwambie pole, takuwa sina akili.
Wewe mimi nishakuona. Wewe sasa hivi uko njia tofauti na mimi. Juzi yenyewe tu hapo umenipa mteja wako yule ile gari yenyewe nimeenda kule bovu, alafu sasa hivi hapa nakuletea jambo langu ili hapa na lenyewe.
Mimi siwezi kukushauri chochote kwa sababu haya yanayotokea yote wewe umejitakia mwenyewe.
Basi fresh, sikiliza. Wewe pita hivi, mimi nipite hivi. Alafu mimi sifanyi tena kazi na wewe.
Wewe Dimwe. Ha? Sasa mtu katembea mwenyewe na mwanafunzi, mimi nikushauri nini? Unatuona sisi ambao tunatembea na watu wazima wenzetu, unatuona hatuna akili, unatuambia oh, kama unaona gele mbali wavalishe wa kwako sketi za shule. Na manyampala sasa hivi wanavyonyanyua chuma. Tajijua.
Halo. Niambie. Hey, poa. Naona ulielewa mpaka umetafuta tena. Niambie. Sawa. Sawa, naweza nikaja. Nakuja. Ndio tuelewane sasa. 15,000. Sawa, 15,000 nakuja natoa show naondoka silali. Haya, bye. Wewe vipi? Umekuja kunikalia mbele utafikiri mama mwenyewe anataka kodi. Ha? Kwa hiyo sehemu zote hujaona za kuja kukaa umekuja kunikalia mimi hapa.
Sasa kama nimependa kukaa hapa, ukataka mimi nikakae wapi? Dada leo ushaanza mambo yako.
Hivi unajua Tabu, mdogo wangu, elimu ni ufunguo wa maisha. Sawa? Bila elimu utasota sana. Unavyoniona mimi dada yako, hii kazi ninayofanya sio kama nimependa Tabu, ni maisha, ni elimu, sijasoma ndo maana. Eh? Mimi sipendi kudanga. Naomba usipite njia yangu Tabu, utapata shida. Wewe ufikiri mimi napenda kwenda leo nikatembea na mwanaume huyu, kesho natembea na mwanaume huyu, kesho kutwa mwanaume huyu. Ufikiri mimi napenda? Sababu sijasoma mdogo wangu, soma. Hebu niambie kwanza. Najua utaniambia, si ndio? Hebu niambie ujauzito wa nani?
Dada, mimi si nishakwambia sina mimba wala sina ujauzito unaozungumzia wewe. Au niongee lugha ipi unielewe kwamba sina mimba? Nimekwambia nimekula mapela yalinichifua na maana nikatapika. Sina mimba.
Sawa. Mimi muda sio mrefu natoka. Kama umenisikia hapo naongea na simu.
Wasalimie. Dada. Wewe unaondoka unajua kabisa mimi sijala. Mimi nitakula nini?
Chakula jeuri yako.
Nitakula jeuri yangu. Sasa nimtafute nani? Dangalipe hapa nikanichune nipate hela kula. Maana huyu dada huyu kishaniambia nitakula jeuri yangu. Kuseni kibichwa. Jamani nitafute. Kasi basi. Alo baby. Mambo. Uko wapi? Basi sawa, nisubiri hapo hapo ofisini kwako nakuja. Nakuja sasa hivi, nataka hela kula, mimi njaa inaniuma. Hapo nakuja.
Shikadati ya usiku.
Marahaba, jambo.
Jambo. Tabu yupo?
Tabu nimemwacha pale nyumbani.
Haya, acha ngoja mimi niende.
Ah, sawa.
Haya.
Alo. Uko wapi? Nimekuja hapa nje sikuoni. Toka basi uko ndani. Hapo. Mama.
Poa, vipi? Safi.
Nimekuja kuchukua hela, mimi njaa inaniuma, nataka nikale.
Okay, sawa. Au vipi, mbona unaonekana mtu ambaye ni mnyonge sana? Una tatizo?
Unajua nikwambie kitu sasa kibichwa. Yaani hali yangu unajua najisikia tofauti sana.
Yaani jinsi ninavyojisikia, yaani mimi kabisa nitakuwa mjamzito.
Eh?
Na ujauzito 100% ni wa kwako.
Mimi?
Kwa sababu sija kutembea na mwanaume yote zaidi yako.
Sasa sikiliza nikwambie. Kumbuka wewe ni mwanafunzi. Nilicho kiplani mimi, hiyo mimba tutoe haraka iwezekanavyo.
Na mimi nimefikiria hivyo, lakini sina hela kwenda kutoa ujauzito.
Hilo swala dogo sana. Nipe siku mbili. Nitakupatia pesa itoke hiyo.